Mchezo ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania, lakini leo ni nusu fainali. Mara ya mwisho pale Meja Jenerali Isamuhyo ilikuwa ni suruhu ya bila kufungana. Leo kipi ambacho kinaweza kwenda kuchukua nafasi? Namuona hapa Meja, mwana Yanga mpya unaweza kusema. Tuko vizuri mzee?
Sio mwana Yanga mpya, yani mwana Yanga kindakindaki. Yani katika shabiki mwenye machungu na Yanga hii mimi ni
Si kwa sababu ulikuwa upande wa pili kwa siku za nyuma.
nilikuwa unajua wakati mwingine unaweza ukatafuta jina sehemu lakini mahaba yako yako sehemu nyingine. Hiyo inatokea kwenye maisha. Na sasa hivi niko sehemu yangu sahihi na enjoy endorsement za kutosha, unakuta watu wanajali, wanafanyaje, unashangilia na mashabiki wenzako, furaha, mnafanya msafara kuanzia Dar es Salaam mpaka Tanga, kitu ambacho sehemu nyingine yote huwezi kukuta kitu kama hiki. Yani watu wajichangisha changisha wenyewe, huwezi ukawa mtu ushafika enzi ya yani level ya kuwa influencer alafu unachangishwa mchango eti upate safari. Hivi ni vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Ukishakuwa influencer maana yake tayari wewe ni una jina na wewe ni biashara, yani wewe ni nembo. Sasa
Kwa ina maana umehama Simba kwa sababu walikuwa hawakujali.
of course sio hatua wanijali, hawajaliani mpaka leo hii. Unakuta hawa wasemaji semaji wakina nani wanajikuta mtu anajikatia tiketi kutoka hapa mpaka sio India sio wapi akaangalia mechi. Wakati wewe ukishakuwa na jina maana wewe ni biashara. Yaani unatakiwa wewe, yani wewe ndio brand. Watu waje kwako watangaze biashara zao. Haiwezekani sasa influencer unatoka zako hapa kwenda kulialia kwa matajiri wa kusafirisha, hicho kitu ambacho sio sawa.
Wewe unaamini furaha ambayo ulikuwa unaikosa Simba unaweza kuipata Yanga safari?
Sio furaha ilikuwa naikosa Simba naweza kuipata Yanga. Yaani mimi tangu nimeingia Yanga, yani amshamsha tu. Yaani ni raha kwa kwenda mbeleni, kinatoka hiki kinaingia hiki, kinatoka hiki kinaingia hiki.
Japo unasema umesigana na medali sasa.
Medali sasa mimi navaa.
Medali ya CAF.
Medali mimi sivai.
Walau hata timu unayoshabikia ikivaa medali na wewe ni kama inakuhusu.
Nisikilize, unapoingia sehemu hata ukiwa mwanamke, hata kama kuna vitu ulivinunua anasema vya kwetu, hawezi kusema vya kwako. Kwa hiyo hata mimi mafanikio ya Yanga kabla sipo, bado ya kwangu. Kwa hiyo nikifika pale Jangwani naona vikombe vingi, watu walipigana na mimi mwenyewe nina mchango wangu, japokuwa sikuwepo. Yaani ukishakuwa sehemu tu ya nini unasema vya kwetu. Hata mtoto akizaliwa leo atasema Tanzania nchi yangu.
Sawa, leo ni Yanga dhidi ya JKT. Mara ya mwisho pale Mbweni ilikuwa ni suluhu ya bila kufungana, pointi muhimu kabisa Yanga wakazidondosha. Leo ni kama mtoano. Pengine imani hasa ni ipi kwenye huu mchezo ambao ugumu kila mtu anauzungumza kwa namna yake?
Yaani leo wakazi wa Tanga na wa Tanzania nzima watakwenda kuona burudani safi. Ukiacha matokeo lakini wataenda kuona burudani kwa sababu JKT Tanzania ni timu ambayo inacheza mpira. Ukiacha timu, ukituacha sisi Yanga tunavyocheza mpira mzuri inafuata JKT Tanzania. Kwa hiyo leo hii watu wataenda kuangalia burudani, wataenda kuangalia mpira. Lakini swala la matokeo, sisi Yanga tuna nafasi kubwa sana ya kuwafunga kwa sababu lengo letu tuwe na makombe karibia yote. Maana tuna ngao, tunataka NBC, na CRDB tukipata maana kabati letu lijae vikombe vya kutosha. Kwa hiyo leo watu wataenda kuangalia burudani ukiacha matokeo kwanza. Lakini burudani ya mpira itaonekana leo kwa sababu JKT Tanzania ni timu kati ya timu ambazo zinacheza soka safi.
Kuyataja makombe matatu kwenye michuano ambayo yote mtani wako wa jadi Simba yupo, pengine inahitaji ujasiri mkubwa sana. Kipi kinakuaminisha kwamba mnaweza kuyachukua yote matatu?
Yaani kwa Yanga sasa hivi ilivyo, hakuna timu ambayo inaweza ikasogea mbele yake Yanga ikaogopa. Yaani hakuna timu ambayo sisi binafsi tunaiogopa. Kwa hiyo ukizungumzia huyo tulikuwa naye na msimu umeanza tumemfunga. Amefungwa mara 4 mfululizo. Yaani hamna kitu chochote ambacho cha yani yeye kujivunia kwetu sisi. Yaani kwa kifupi atakapokuja anakuja kama underdog. Yaani Simba akija kwetu sisi anakuja kama underdog. Nadhani matokeo yaliyopita nyuma yanakuonyesha hivyo. Sasa huwezi kusema eti sisi tukishirikiana na Simba sehemu tunashindwa. Hapana. Ni kwamba Yanga kwa sasa ilipo, yani tunajitengeneza ili baadaye tuje kuwa bora zaidi, kwa sababu usajili ambao unakuja msimu unakuja ni usajili ambao utatuvusha hapa tulipokwamia kwenda mbele zaidi. Yani sasa hivi hatucheki na yoyote.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa kufuatia kile ambacho jana mtani wako amekipata pale Morocco, anapoteza kwa bao 2-0 fainali ya kwanza. Unaona imemalizikia pale ama uwezekano wa Simba kuweza kuigeuza unaona ni kwa asilimia ngapi?
Sisi wenye roho ya kinyangalilo, roho mbaya, roho ya nzopa tunasema na bado. Mimi nitakachofurahi zaidi sio kwa sababu kulikosa kombe hilo obvious nilipo la halina shida. Lakini ninachotamani wapigwe nje ndani, sababu haiwezekani unaenda kucheza finali la shirikisho afu unapigwa 2-2 bila, alafu unapiga on target moja, off target unapiga mbili, maana wewe ni timu dhaifu kuliko timu nyingine. Yaani pale ungewatoa pale wale Berkane afu ukaweka Yanga, pengine hata hiyo on target yao moja singipata. Si lazima nakwambia.
Berkane wale sio?
Yaani Berkane pale ungewatoa pale kusema Yanga tucheze pale mechi ile.
Na Yanga hii.
Kwa sababu gani? Haiwezekani finali si ya shirikisho sio tulivyocheza, unapigwa 2-2 alafu mpira hata uoni. Yaani mpira hauonekani. Mtu anapiga mbagala mpaka wapi goli? Maana ni timu ambayo yaani kwa kifupi kwa jana walivyocheza hawakucheza vizuri, na sisi tunachoombea ni kwamba waende kule Zanzibar, waende wakapigwa hata goli moja au mbili, yani wametoka kwa aibu, wamefungwa nyumbani na ugenini. Hizi ndio dua, lakini swala la kutochukua kombe hilo obvious inaonekana liko wazi, halina shida.
Hivi ni kwa nini idadi kubwa ya mashabiki wa Yanga ndio ambao mnatamani mechi ya fainali kati ya Simba na Berkane Ikacheze Zanzibar?
Ni kwa sababu pale kuna room ya kufanya mambo ya ovyo ovyo. Unajua ule uwanja ulikuwa uwanja mzuri sana. Lakini baada ya kukabidhiwa wao unaona wakaanza kuchimba chimba kwa na mashimo, maji yanatuama. Kwa hiyo pale ndio wanaruhusa na wanakuwa wako free kufanya mambo yao ya ajabu ajabu. Umeelewa? Lakini unapoenda Zanzibar kule ni kazi sana kufanya mambo kama hayo. Sababu ule uwanja tayari pitch ile ina ya kimataifa, pitch imetulia. Kwa kuchimba chimba nafasi hiyo haiwezi kupata. Kwa hiyo sisi tunatamani waende wakafanye kule ili wacheze mpira sasa. Kwa sababu hapa wanafanya mauzauza. Sasa waende Zanzibar wakacheze mpira tuone sasa kiwango chao. Unajua ile ndio Simba yenyewe sasa uliona juzi, uliona jana, ambayo imeshindwa kupiga on target. Yaani ile ndio Simba yenyewe. Zile nyingine mauzauza. Ile ya jana, ile ndio Simba Sports Club. Ndio ile yenyewe sasa.
Hii ndio yenyewe.
Ile ndio yenyewe. Yaani sasa timu ya finali, ile ndio timu ya finali. Hizi timu nyingi sio nani hayo mauzauza. Ile ndio Simba yenyewe ambayo sisi tunaijua.
Lakini baada ya mchezo naona idadi kubwa ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza pale wakawa wanashangilia. Pengine inaashiria kwamba wao wanaamini ile mechi bado mbichi, kwa maana fainali bado mpya kabisa.
Kwa nini wameshangilia? Wameshangilia kwa sababu walitegemea kufungwa 4 au 5. Kwa kufungwa 2 alafu ile kulichukua kuliweka mfukoni ndio hicho shangilia. Wao shangilia ni kufungwa goli chache.
Sio kwamba mechi iko hai.
Sio hai mechi, yani wamefungwa goli chache. Sio mategemeo yao. Kwa sababu dakika 6 tayari goli moja. Dakika 14 la pili. Kwa hiyo walikuwa wanajua watafungwa 8. Sasa hivyo na vile wakasema fanya tushangilie ziwe hizi mbili, wakija piga mbili nyingine ziwe 4, zinawasaidia 4 sio mbaya. Kwa sababu walifungwa goli 10 ujue. Kipindi kile na Vita wakapigwa Vita 5, wakaja wakapigwa 5 nyingine na National Hali, umeelewa? Kwa hiyo ile idadi ya goli 2 kwao imewafurahisha kwamba wanatoka lakini sio kwa aibu.
Lakini haijaisha ile, wewe Meja mtu wa mpira.
Nakwambiaje, mimi ni mtu wa mpira na ninachokifanya sasa hivi ni kuomba dua mbaya ili waje hapa wapigwe 2 ziwe 4 ili sisi tucheke vizuri. Umeelewa? Kwa sababu hakuna kitu kinachonifurahisha mimi kama kuwacheka Simba.
Hakuna kingine duniani.
Yaani hakuna, yani nikiona Simba wanapata mateso ndio nasikia raha. Yaani ndio na enjoy. Kwa hiyo ili kicheko pale hapo nimecheka nusu. Yaani kama half time. Nasubiria tarehe 20 ngapi, 25 sijui hapa nimalizie kicheko changu.
Wewe furaha haijamaliza. Bila shaka na wewe unaamini kwamba Simba anaweza kufanya lolote.
Yani unacheka kwa step. Ehe. Kwa hiyo nimecheka kidogo, nimeweka akiba kwa ajili ya kucheka tena tarehe 25.
Na unaamini utafurahi.
Sana mno kwa namna alivyocheza na kile kikosi cha Berkane. Na mimi nitafurahi sana.
Mpira lakini Meja.
Ni mpira lakini vile vile wale Berkane ukiangalia, ukiacha ushabiki, ukiacha mahaba, wamecheza vizuri sana na wameonyesha kwamba mpira ni sayansi, mpira sio mauzauza. Umeelewa? Ila kinachowapendeza wenzetu hawa ni kwamba VAR iko upande wao sana. Yaani kila mechi wanaocheza VAR inawafavor sana. Umeona kama jana goli kabisa, lakini refa anaenda kuangalia VAR analikataa goli. Kwa hiyo katika kitu kilichofanikiwa msimu huu ni kwamba VAR wamefunga nayo ndoa. Yaani VAR na Simba ni baba mmoja mama mmoja. Amesaidia sana VAR.
Ni haikuwanufaisha Yanga.
Serious. Si umeona nili pale na tumecheza na Mamelodi Sundowns. Chuma kabisa isikika piga kile pale. Refa anaambia kaangalia VAR, refa anakimbia. Kwa hiyo wenzetu walichofanikiwa ni na sio wanafanya nini?
Kwa hiyo kuna sehemu wamewazidi, unaamini?
Sio kutuzidi, kuna jambo wanalifanya, sio tu kutuzidi. Yaani kutuzidi watuzidi kwenye pichi. Nakwambiaje? Mara 4 mfululizo mtu unamfunga amekuzidi nini?
Labda kimataifa.
Kimataifa sasa sisi hatushiriki pamoja. Yaani siku tupangiwe kundi moja sisi na Simba, hapo ndio utaona nani alimzidi mwenzie. Yaani tupangiwe kundi moja Simba, Yanga, Berkane na National. Alafu uone nani atakayefungwa. Wao wamecheza shirikisho, tumecheza klabu bingwa. Kwa sisi kutoka tushajua tumekosea wapi, baadaye tunajipanga tuwe bora zaidi.
Msimu ujao ambao mna uhakika mnashiriki klabu bingwa.
Msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Wewe hicho kikosi hatari, kuna Faisal Salum, kuna Soa pale juu, umeelewa? Pembeni kuna Kibisawala, umeelewa? Alafu Mpanzu zinamaliza mkataba wake mwezi huu wa 8.
Sala gani? Panzu.
Yaani kwa mkopo. Kwa Kibisawala pembeni, pembeni Pacome. Hapa Faisali pale juu Soa pale. Umeelewa? Hapa nyuma kuna yule wajana anaitwa Kamala yule. Anakuja kusimama sita hapa. Hata Yanga hiyo hatari.
Bwana Meja, mimi nikushukuru sana. Sawa, ni kutoka hapa Mkwakwani na hao ni mashabiki na wanachama wa Yanga kutokea maeneo tofauti tofauti. Lengo ni moja tu, kuisaka tiketi ya fainali ya CRDB Federation Cup. Ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania, lakini Simba mchezo wake utakuwa kati yake ni dhidi ya Singida Black Stars. Watakutana fainali, muda utakwenda kuamua. Mimi naitwa Omar Mkoroine, nyuma ya kamera ni Hamisi Kopa na hii ni Clouds Digital. Kwa na siku njema.